Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetupa siha na afya na uzima tukaweza kukutana tena katika kuendelea na durus na mihadhara yetu hii tulianza siku tatu zilizopita, ikiwa leo ni siku ya mwisho insha Allah. Na hapo mabudi mpaka hapa kusema alhamdulillah kwa yale ambayo tuliofaidika nayo miongoni mwa durusul ilmiya zilizotolewa na ikhwa maduat mbalimbali katika dora yetu hii ambayo leo tutaraji insha Allah ndio tutaihitimisha na kuangalia miskul khitam tutaimaliza vipi. Mengi ya kuzungumza tutayazungumza baadaye wakati wa kumaliza dora hii, ambapo tatarajia kwamba ndugu zetu ambao walikuwa wakiendesha mihadhara kama hii tutakuwa nao pamoja, na kila mmoja kumpa nafasi ya kutoa nasiha kwa wasikilizaji, kwa talabatul ilmi wake na waume ambao walihudhuria katika mihadhara kama hii. Bila ya kupoteza wakati, muhadhara wetu wa saa hizi wa siku ya leo ni muhadhara ambao ulioanzwa siku ya Jumamosi baada salati al-maghrib na ndugu yetu al-Ustadh Sharif bin Abdullah hafidhahullah akizungumza kuhusu masala au mienendo ya wema waliopita salafu salih zama za fitna, wakati fitna zilipokuwa zimezidi na kutanda, mielekeo walioelekea wao ni mielekeo gani? Na sisi tuna mfano bora kwa watu kama hawa ambao asli yao, timbuko lao latoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwakusudia masahaba na tabi'in na wale wote ambao walikuwa katika alqurun alfudhla, zile karne bora tatu ambazo zilizoshuhudiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni miongoni mwa karne bora kwa hadithi na riwaya mbalimbali zilizopokelewa ya Mtume za Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kusema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hawa ndio tuwakusudia ar-ra'il al-awwal, loti ya kwanza ya masahaba na tabiina na wote ambao waliotangulia wakawa ni wenye kufuata mienendo ya masahaba, wote waingia katika as-salafu salih. Na sisi ni kuwaiga kwa wema watu kama hawa, kama ilivyokuja ndani ya nusus za Qur'ani katika suratu Tauba, Allah aliposema was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale ambao watakaowafuata hawa kwa wema. Al-Imam Al-Alusi katika Ruh al-Maani akasema ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya kiyama, kila ambaye atakayefuata au ukawa ufahamu wake wa ujumla wa Uislamu ni kama ufahamu wa masahaba, basi ataingia katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na sidhani ya kwamba kuna kitu chengine ambacho bora sisi twakitaka kwa Mola wetu kama kupata radhi zake Allah jalla jalalu, kama ambavyo Allah alivyowapea radhi na kuwa radhi na masahaba, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewapa radhi na kuwapa radhi kila ambaye atakayekuja afuate mienendo ya watu kama hawa ambao wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia ahlul kitab wa Madina, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, endapo wataamini hawa Mayahudi wa Madina kama mlivyoamini nyinyi, basi faqad ihtadaw, watakuwa wao wameongoka. Kwa hivyo ya kwamba kufuata mienendo ya salafu salih ni wajib. Ufahamu wetu na manhaji yetu ya alkitabu was sunna inafungamana ala fahmi salaf, kwa ufahamu wa wema ambao waliopita. Yoyote ambaye ufahamu wake wa dini na wa kitabu na sunna hautokuwa kwa ufahamu wa as-salafu salih, basi kuna hatari ya kuingia katika njia mbaya, mapote mabaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyataja mengine na mengine aliyoyabashiria. Mfano wake ni al-Khawarij, mfano wake al-Qadariya, mfano wake al-Murji'a, kama ilivyokuja katika hadith Ibn Abi Asim alipo hadithi ambayo alisahihisha Sheikh Al-Albani katika As-Sunna. Ibn Abi Asim asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sinfani ummati la yaridani alayya al-hawd, ma watu sampuli mbili, mapote mawili hawatokunwa maji katika haudhi yangu. Mojawapo ni al-Qadariyah. Ni kina nani hawa Qadariya? Ambao pote hili la kupinga qadar na kutaka kufanya Mwenyezi Mungu hana ajualo wala hajui linalotokea ila baada ya kutokea, na kufuta baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lilitokea katika enzi ya masahaba Khawarij, ambao Mtume alosema ya kwamba ni kilabu nar, ni mbwa wa motoni, akawabashiria ya kwamba lau kama nitakutana nao basi mimi nitapigana nao kabisa, na atakayewaua ana ujra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapote haya yalikuja wakati gani? Yalikuja katika enzi za masahaba na kina Abdullah ibn Abbas, wakawaendea na kuwapa nasaha na kuwasimamishia hujja warudi katika haki. Kuna waliorudi katika haki na kuna waliokwenda na wakaendelea mbele na kufika hadi ya kuwaua ndugu zao Waislamu, hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao alisema ikapitishwa. Kwa hivyo ufahamu wetu wa udini wa ujumla uwe ala fahmi sahaba, kwa sababu wao ndio watu bora walioshuhudilia wahi ukiteremka na Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha ndani ya Qur'an tuwafuate au tufuate mienendo kama yale. Kwa hivyo fitna ziko na hazitoatakuwa ila an taquma saa, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, istaendelea. Lakini mal makhraj min alfitna, mal makhraj min alfitna, matokeo, njia ambayo itatupeleka sisi tutoke katika fitna ni arrujuu ila alkitabi wassunna bifahmi salaf, ni kurudi katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa nani? Wa wema waliopita. Hii ndiyo makhraj, na ndio ukaona kama maulama wengine wakatunga vitabu al-makhraj min alfitna. Muhaddith al-Yaman al-Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah akaandika kitabu al-makhraj min alfitna, yani njia ya kutoka katika fitna. Muislamu hafai yani kukaa katika fitna akadumu katika fitna. Anapohisi mahali pana fitna, firaruka min alfitna, firra min alfitna, firaruka min alasad. Hii ndio maanake hali ambayo inavyokuwa. Kwa hivyo wakati umewajia na mimi sitaki kuendelea mbele. Hii ni nafasi ya al-Ustaz Sharif Abdullah hafidhahullah, nitamkaribisha insha Allah aje aendelee na muhadhara, na baada al-maghrib tutamaliza sehemu ya mwisho, alafu insha Allah baada yani ya kumaliza muhadhara mwisho tutakuwa na nasaih qayima, yani kutoka kwa ikhwa duat ambao watu tuliokuwa nao, watatoa nasaha zao na wasia wao kwetu sisi jumla, ili tupate kufaidika. Falyatafaddal mashkuran maajuran.